Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali hii inashauriwa mara nyingi. Na Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nasikitika. Mipango ya serikali ya CCM ni mipango ya miaka miwili miwili, mwaka mmoja mmoja. Na ndio maana mipango mingi inafeli. Na mngekuwa mnachukua mawazo hapa mnayafanyia kazi, mngekuwa hampati matatizo. Kama mnakumbuka wakati mnajenga kituo cha DART pale, Mheshimiwa Mnyika aliwaambia kwamba hapa huwa panajaa maji. Na wakati ule rais huyu wa sasa akiwa waziri, mmejenga pale kituo kwa mabilioni ya pesa za Watanzania, leo kinajaa maji. Hiyo ndio mipango yenu. Miaka miwili haijapita, kituo kinajaa maji pale, mafuriko. Sasa leo nimeona gazeti la leo linasema mnataka muhamishe kituo pale mpeleke Ubungo. Pesa mlishawekeza pale. Nani analipa hizo pesa? Hili swala la maji, na tuelewane vizuri. Mheshimiwa Kamwelwe, wewe umeenda Tarime ukakimbia, hukutuambia sisi, ukaenda. Kuna miradi pale waziri mkuu amekuja ameiona. Mradi kwa mfano wa Gibaso milioni 900 imepelekwa, hautoi hata tone la maji. Leo watu wanasema hapa tuunde tume ya kibunge ipitie miradi nchi nzima, ilete taarifa bungeni, sio kwa ajili yako, kuangalia hawa watu waliopelekewa pesa na wamekula pesa za walipa kodi. Wengine wanasimama hapa wanapinga. Sasa mnapinga nini? Yaani hata hamueleweki, kwa sababu miradi imepelekewa pesa, pesa zimeliwa. Leo mnakuja hapa wabunge mnasema muweke tozo shilingi 50 kwa wananchi masikini ambao mmeweka kwenye REA, pesa za REA mmeweka shilingi 50, haziendi mpaka sasa. Miradi ya densification na miradi ya REA imesimama. Pesa hizi muende muweke kwa mama anayesaga kwa mafuta ya diesel, mama ambaye anapanda bodaboda kijijini, mama ambaye ananunua mafuta ya taa, mumwekee ongezeko la shilingi 50, mumuumize, wakati tunajua na tuna uhakika hamtapeleka maji wala hayo maji hayatapatikana kwake. Sasa hii kitu haikubaliki. Ndio maana tunasema, Injinia Kamwelwe, uliambie bunge hili mwaka jana ulituambia kuna shilingi dola milioni 500 kutoka serikali ya India. Ziko wapi hizo pesa? Kama umesahau, sisi wengine tuna kumbukumbu, tunakukumbusha. Ziko wapi pesa milioni 500 ambazo mlituambia kwamba zipo kwa ajili ya maji vijijini? Ziko wapi? Leo nimesoma kitabu hiki cha kwenu. Mama Kirage amesimama pale anachangia, mbunge aliyepita sasa hivi amezungumza. Hata kwa Mwalimu Nyerere hakuna maji. Mimi nimezaliwa Tarime, maji yapo. Miaka ya 80 watu wanatumia maji ya bomba. Kadiri tunavyoenda mbele tunarudi nyuma. Yaani leo mwaka 2018 hakuna maji ya bomba. Mwaka 1980, 85, 86 kuna maji. Sasa sisi tukiwaambia nyie bora wakoloni kuliko nyie serikali ya CCM, hivi mnapinga nini? Kama wakoloni waliacha mabomba, leo hata mabomba walioacha wakoloni yamekufa, yamewashinda. Hivi nyie mnapinga nini sasa hapa? Yaani mnapingana na nini?
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.